Mwenyekiti, sasa niliombe baraza lako liidhinishe bajeti yetu ya upande wa jumla ya shilingi bilioni 2,370.47. Kati ya hizo bilioni 822.47 zikiwa fedha za matengenezo na bilioni 1,500,000,000 zikiwa fedha za maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia baada ya kumaliza hizi bajeti nitakabidhi rasmi, kwa sababu hapa nimewapa tu taarifa ya maandiko letu na yule usanifu tuliofanya. Nitakuja kukabidhi rasmi kwako wewe na Mheshimiwa mbunge yale maandiko kwa kutusaidia pia kusukuma, kwa sababu maombi maalum yanategemea pia jitihada ambazo zinafanyika pia, kwa sababu nchi nzima kila watu kwa matatizo yao mbalimbali wanawasilisha maombi maalum. Lakini letu sisi na imani tukishirikiana wote na hasa viongozi wetu kama mbunge na viongozi wengine, kwa sababu ilikuwa ni ahadi ya mwenyewe waziri wa TAMISEMI, nadhani tukipata nguvu tunaweza tukafanikiwa kupata na hizo fedha za maombi maalum, kama sio zote basi hata sehemu yake, ili kupunguza matatizo ya miundombinu kwa upande wa Delta. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha hoja yako.
2021, 2022 kulikuwa na barabara hii ya Pagai Misimbo mpaka Mangwe. Lakini sasa hivi nimeweza kuangalia katika kablasha hili zima, katika rasimu ya barabara ile haikuwepo hata kidogo. Lakini kutokana na umuhimu wa ile barabara kutoka shuleni, shule ya Nyakombanga kuja Songa, pale katikati kuna mlima kiasi kwamba mlima ule ni hatari, wanafunzi huwa wanateleza kutoka kuangukia kule shimoni. Lakini pamoja na hayo, juzi kati kuna bodaboda akiwa akibeba ile miogo akipeleka Bungu aliweza kuangukia kwenye lile shimo. Sasa kila tunapopanga bajeti hii barabara inakuwepo, lakini kutokana na ufinyu wa bajeti huwa inasogea mbele. Sasa cha ajabu katika kablasha hili, katika rasimu ya 22, 23 haipo hata kidogo, sijaweza kuiona. Lakini pia kwa umuhimu wa hii barabara kutoka Pagai kwenda Mangwe, kuna mapato yetu yanapotea kupita kule njia ndani ndani kwa kukosa barabara, kwa kilimo cha ufuta na korosho hupelekwa Rufiji kutokana na ukosefu wa hii barabara. Basi kama ndivyo, basi ningekuwa nimeomba kama kuna ongezeko iongezwe hiyo barabara, kwa sababu kwenye bajeti hii, kwenye hili kablasha, kila sehemu ambako nimeweza kuangalia sikuweza kuikuta. Je, meneja, hili likoje? Au ndo katika miongoni kwa kupunguza ile barabara na hii ndio imepunguzwa? Lakini kama ndivyo hivyo, basi ningekuwa naomba kama katika hali ya kupunguza, basi barabara hii ipewe kipaumbele kutokana na umuhimu wa jamii namna inavyopata shida. Asante mwenyekiti.
Barabara ya Nyatanga ambayo inaanzia kwenye barabara ya TANROADS ya kwenda Mloka. Sasa kipande kile TANROADS wamejenga makaravati lakini hawakurudisha ule mtaro. Kwa hiyo maji yamekuwa yanachagua njia yake ya kwenda. Kwa hiyo matokeo yake hii barabara ya Nyatanga hii Makima, hata kama inachongwa pasipokuwa na karavati pale kwa lai ofisi ya mwenyekiti wa kitongoji, maana yake inakwenda kubomoka pote, kwa sababu ni mahali ambapo pana junction ya njia nne zinakutana. La mwisho kabisa, mawili ya mwisho kabisa, tuna barabara ya Kibiti Bumba ambayo inaanzia Consolata inakwenda mpaka Bumba, na maelekezo ya serikali yalikuwa kwamba mahali ambapo kuna shule au taasisi ni vizuri ikapelekewa barabara. Sasa ile barabara ya Consolata Bumba, ukifika pale Zingwini kuna shule shikizi iko pale ndani, pana umbali kama wa kilomita 1 tu. Nafikiri TARURA iangalie kutumia busara, kwa sababu umbali wa Kibiti na Bumba ni kilomita 12, na mle nimeona wameweka estimation za kilomita 17. Kwa hiyo wakiweka barabara kwenda pale shule shikizi itatusaidia, sababu kuna wakati tunapata magari yanakwenda pale yananusurika kutoboa marejeta. La mwisho kabisa, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni barabara ya Consolata Shami. Barabara ya Consolata Shami Kwa hapa Kibiti ni barabara kama ya mchepuko. Zamani ilikuwa inatusaidia inapotokea tatizo kwenye hii barabara kubwa ya Kibiti Dar es Salaam, watu wanaingia kule benki, wanapandisha juu hapa karibu na ofisi ya DC, wanatokea kanisa la Wasabato, wanatoka kule barabara kubwa. Sasa barabara ile tunaitumia kama ring road. Tatizo linakuja wanapoitengeneza, wanakuja nayo mpaka karibu na pale kwa Mpeli, halafu hawaendelee na ile barabara kule chini, wanachepuka, wanakata kona, wanakwenda kule kwenye ofisi zao za TARURA. Sasa wale wananchi wa pale sasa hivi barabara imekufa kabisa, hata bodaboda haiwezi kupita. Kwa hiyo tungewashauri sasa hivi wanapoanza kuitengeneza barabara ya Consolata Shani, basi vizuri wangeanza kule chini kwa Kitule, na barabara inatokea mpaka msikiti wa Suni pale nyuma, ingeanzia kule alafu ikapandisha hapa kwenye huu mlima, inakuja kwenye junction ya ofisi ya DC inatoka. Na kwa kweli kujuu imeimarika, iko vizuri, kule chini ndio imekufa. Kwa hiyo matengenezo haya ningependa yangeanza kule, tukawanufaisha wananchi wale, kwa sababu sasa wanajiona kama wametengwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, pale Dimani pana barabara nyingi zimu nimeziona kwenye mpango huu, lakini masikitiko yangu ni eneo moja. Katika kipindi cha 2018 19 huko tuliwahi kupata fedha kutoka mfuko wa jimbo kwa ajili ya kuchonga barabara za maeneo ya mitaa ya pale Dimani. Na hizo fedha mimi mwenyewe binafsi niliongoza harambee kwa wananchi wachache kuchangia mafuta iliyotuwezesha kukodi mtambo na kuchonga zile barabara. Kwa masikitiko makubwa sijaona huko. Na nimkumbushe tu meneja, tukiwa kwenye kikao kule Kibiti Sekondari niliwahi kulisema hili. Alinijibu kwamba kama angeita, nilimwalika akatembelea aone, ili aone kama anaweza kushare kwenye hicho kitu kwenye kipindi cha bajeti. Aliniambia sasa kwa kipindi hiki hata nikija nakuja kutalii kusubiri wakati wa bajeti. Kwa hiyo ndio wakati wa bajeti huu, kama upo serious, fedha za serikali zilitumika za mfuko wa jimbo kwa wakati ule, na wananchi tulichangia zaidi ya shilingi 300,000 kununua pedali diesel kwa ajili ya kuwezesha mtambo kuchonga ile barabara ya mitaa. Toka uchongaji huu umefanyika mpaka sasa tumeshindwa kufanya hivyo. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana utazame kwenye maeneo haya. Wote huu ni mji mdogo, unayo sababu na kuunga mkono sana. Hapa center tuna sababu kubwa sana ya kuweza kuweka vizuri, lakini lazima uwe una mfumo wa kuweka angalau kilomita 5 unaenda kuiweka kule Dimani. Ukiona kama inawezekana peleka na Mtawanya kule angalau moja, lakini ingependeza zaidi. Lakini kama tunakwenda katika mji mdogo alafu uboreshaji wa mji wenyewe upo center, hata moja tu kati ya 20 ambazo tumekusudia kufanya Kibiti, basi hebu chukua hata moja basi upeleke hayo maeneo mengine, ili nasi tujione tuko ndani ya mji mdogo. Kwa kuzingatia hayo maelekezo ya viongozi wetu na mkuu wetu wa nchi, lengo za kutanua hii mitandao na kuongeza hizi bajeti ni kuwezesha mazao ya wakulima kwenda sokoni. Tunapozungumza mazao, ndio Mheshimiwa Doka ameeleza, lazima tuwe serious kwenye eneo hili. Barabara inayojulikana kwa Juni Kikwasu ni barabara ambayo inawahudumia wakulima wa zao la mpunga na ufuta na korosho. Barabara hii tunaomba sana, na mimi tu nilipima na pikipiki yangu niliona kama ina kilomita 3 point something. Barabara hii ni muhimu, iangalie, na pengine tunaweza kukushauri kama una ceiling, tukushauri namna gani ya kufanya ili uweze kuifanya hii barabara angalau ipitike. Na mimi nimeona sio mtaalamu, lakini uzoefu wa kubaki halmashauri sioni kama ina gharama kubwa, kwa maana hakuna visiki kwenye lile eneo, ni barabara nzuri na unaweza ukaifanya pale ipitike ili iweze kuwanufaisha wale wananchi. Kwa sababu kuna wakati hata kuna mwanafunzi alikufa kipindi cha mvua, kuna eneo kidogo maji yalileta shida, mwananchi yule akapoteza maisha. Kwa hiyo naomba sana barabara hii uione kuwa ni muhimu, kwa sababu inaunganisha kata ya Dimani na kata ya Kibiti, ni muhimu kweli kweli, ambayo ina wakulima na bonde kubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mipunga mingi inayolimwa Kibiti hapa inatoka kwenye bonde hilo ambayo mnaifanya kuwa mitamu kuliko ile ya Makima na ile ya Delta kwa kaka Ndomondo kule. Hainukii vizuri. Kwa hiyo kufanya hivyo itatufanya tuweze kuwanufaisha sana wakulima. Naomba sana kila mwaka lazima tuonyeshe mitandao mipya ya barabara. Kibiti inakuwa kwa kasi sana, na ili kuifanya Kibiti iweze kufika mahali ambapo tunapahitaji lazima tuweze kukuza hii. Umeizungumzia barabara hii ya Penda kwenda Carbon. Kama umetembea kwenye hii barabara, haya ninayosema utakubaliana na mimi. Eneo hilo ni muhimu sana, na eneo hilo lina uwekezaji mkubwa mno, pengine naweza kusema kuliko mahali popote ndani ya Kibiti hii.
Sina uhakika ndani ya mkoa na taifa kwa ujumla, lakini ndani ya Kibiti naweza kujiona ni wa kwanza. Pale mahali tusipokuwa na mipango mapema kwenda kuongeza mtandao, kuwahudumia wananchi walioko pale, ambao itamsaidia na yule ambaye amewekeza kule kuitumia barabara na kusafirisha mazao yaliyoko kule, kwa kweli itakuwa imeweza kusaidia sana na tumeweza kupiga hatua kubwa sana. Nilikuwa naomba sana kwenye kutazama kabla yako huko mahali kuandika carbon, ongeza hiki kile hiki kipande, angalia, inawezekana una ceiling huko, basi angalia kama kuna eneo kidogo, badilisha badilisha, uongezee, usipunguze kwa mtu. Angalia kwenye matumizi yako ya ofisi, ongeza hapo ili uweze kuiweka barabara. Na mimi niko tayari kukupeleka ukiwa na muda, tutakupeleka sisi kule, tunatumia maguta na bajaji, tutakupeleka uende uone kwa macho namna ambavyo hiki ninachokisema kitakuwa kina nafasi gani kwako.
Wa baraza letu la leo la kujadili rasimu na bajeti ya TARURA kwa uvumilivu mkubwa, kwa utulivu mkubwa na hatimaye kutoa mchango ambao unaonekana unaisogeza halmashauri yetu ya wilaya ya Kibiti kwenda mbele, na hayo ndio matazamio ya wananchi wa wilaya yetu ya Kibiti. Tunajua tunazo shida nyingi katika maeneo yetu, lakini kadri tunavyokwenda tunaendelea kuzitatua na Mungu akipenda, na kwa jitihada ambazo tunakwenda nazo, wataalamu wetu, mheshimiwa wetu DC anavyotusimamia, chama chetu cha Mapinduzi na sisi madiwani, tunaweza tukazipunguza kwa asilimia kubwa sana. Na hayo ndio matumaini. Na mimi kama mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kibiti nilikuwa naomba sana watendaji na sisi waheshimiwa madiwani tuungane pamoja kuhakikisha tunamaliza tatizo. Lakini nitoe wito, tunakwenda kuzitengeneza barabara zetu. Wananchi, wanahabari, mtusaidie. Barabara hizi zinahitaji kutunzwa. Kama tulivyosema mwanzo, tunajua kuna watu wakati mwingine wanafanya uharibifu, lakini kwa namna ambavyo wao wanazojua. Kwa hiyo viongozi, madiwani, tuzungumze katika kila aina ya vikao vyetu, tuhakikishe barabara zetu hizi zilizotengenezwa kwa pesa kubwa alizotoa Mheshimiwa Rais zinatunzwa, ili mradi zinaweza kuleta maendeleo.